In Nairobi's Pumwani area, as it now emerges a private developer is allegedly eyeing a piece of land given to them by Governor Johnson Sakaja to trade in. The land, designated as the Miraa Market, serves as a key distribution hub for Miraa from Meru. Officers were dispatched to calm the ensuing melee, this even as it alleged that a Nairobi County officer is at the center of a plot to remove them from the land.
Sisi ile kazi ambayo inaendelea hapa kwa huu uwanja, tuko na idhibati yeyote ile inatakikana kwa mtu yeyote anayekuwa na biashara katika kaunti ya Nairobi kuwa nayo. License tuko nazo, kila kitu tuko nazo. Sasa swali nauliza, gavana, sisi tuko nyuma yako, mbona tusumbuliwe kwa kitu ambacho umetupa kwa hiari yako?
Lakini kuna wengine wanakuja tusumbua kila saa, wanasema Johnson ndiye anawatuma, wako na interest zao, na sio Sakaja wanawatuma, kwa vile tumemtumia hata mambo mingi, tumeongea na yeye na tulikuwa na wa MPs wetu na MPs wa Nairobi na wa Nairobi na wa Meru, na wote walisema tuna support Sakaja kwa vile ametupea soko ya miraa.
Hao ndio wafanyabiashara wa hapa, hao ndio wanafaa kuulizwa venye wanataka kukaa, si mtu mwenye ako nje akuja atatusumbue aanze na afanye shughuli hapa. Na by the way, kuna watu walipewa hapa, wao wakakataa kuja, wao ni hawkers, wanasurura huko nje. Sisi tukakubali venye gavana alituambia toka kwa barabara.